Kamishna wa Polisi Jamii nchini Tanzania CP Faustine Shilogile ameeleza namna ushiriki wa makundi matatu muhimu yanavyosaidia suala la ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Kamishna Shilogile ameyasema hayo katika mkutano wa jeshi la polisi na wananchi katika wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza uliolenga kubaini mbinu mbadala za kudumisha ulinzi na usalama wilayani hapo pamoja na maeneo mengine nchini Tanzania.
Sisi hatuishi na wananchi kule kule kwenye jamii, na wahalifu wanatoka kwenye nini? Kwenye jamii. Tukasema hapana. Mwaka 2006 tukasema hapana, hebu tusogee karibu ya wananchi, tuwashirikishe kwa karibu ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanakuwa salama. Ndipo hasa chanzo kilipoanzia toka mwaka 2006 kuwa karibu na wananchi. Na sio kwamba hatukuwa karibu na wananchi kabisa, tulikuwa karibu, lakini hatukwenda ndani zaidi kama tulivyoamua mwaka 2006. Lakini tukasema kwamba tukaenda mbele zaidi ili wananchi waweze kuwa karibu na sisi na wakatuelewa lengo letu ni nini. Tulisema kwamba makundi yafuatayo lazima watuelewe na tuongee nao na waelewe kwa nini tunaamua kuwa karibu na wananchi. Kundi la kwanza ni kundi la wanasiasa. Nikisema wanasiasa maana yake ni madiwani, wenye viti wa vyama mbalimbali vya kisiasa na wengine, kwamba jamani, hili jambo lazima tuwashirikishe na nyinyi, kwa sababu na nyinyi mnaongoza watu, mnasimama kwenye majukwaa, mnaongea na watu. Kwa hiyo ni vyema mkatuelewa lengo letu kubwa ni nini. Na vile vile kupitia chama tawala, chama chetu kinachotuongoza, Chama Mapinduzi, katika ilani yake ya chama iliyo ya 2025, ndani ya ile ilani imezungumza wazi swala kubwa la ulinzi na usalama, na ikatuzungumza na sisi kupitia askari wetu walio kwenye kata na watendaji walio kwenye kata kwamba moja ya majukumu yao ni hilo la kusimamia usalama wa mali za raia wote. Tukasema kundi la pili ni kundi la viongozi wa serikali, na ndio maana hapo mnaona kuna kamati ya usalama, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkuu wa mikoa. Wale wote na wao jukumu lao mojawapo ya majukumu yao ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama. Na wao tukawaambia dhana yetu ya polisi jamii tunaomba mtuelewe. Lakini kundi la mwisho sasa ambalo ndio kubwa ndio nyinyi hapo mliokusanyika hapo wananchi, kwamba jamani, tumekuja kwenu, tunataka tufanye kazi kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba mnakuwa salama katika maeneo yenu.
Endelea kuifuatilia Kai News TV, mimi ni Nestori Ruzalia.